Kwa majeshi, si kwa majeshi, wala silaha, oh, ni si kwa majeshi, wala silaha, oh, ni wasema si kwa majeshi, wala silaha. Si kwa majeshi, silaha, kwa Roho kwa majeshi, wala silaha, Roho Mtakatifu wa Mungu. Mwambie Bwana hakuna mwingine kama wewe Bwana Yesu Bwana. Hakuna mwingine anaishi na vitu kama wewe Bwana, si kwa majeshi wala silaha. Wewe unaye nguvu nyingi Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Haleluya, shayamane. Nguvu za giza, oh, zimeshindwa kwa jina Bwana. Nguvu za giza, nguvu za giza, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Kama si kwa majeshi, wala silaha, oh, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina Bwana. Nguvu za giza zimeshindwa, oh, kwa jina Bwana Yesu.
Haleluya. Bwana, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Wewe ndiwe Baba wa milele, Mungu nguvu zetu, Mungu chanzo cha amani yetu, Mungu chanzo cha tumaini letu. Bwana, ukiwa upande wetu hakuna anayeweza kusimama kinyume nasi. Nguvu zote za giza zimeshindwa, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Baba, tunajiandaa kusikiza kutoka kwako. Tunaomba ukafungue mioyo yetu Jehova, fungua mioyo yetu Bwana, unene nasi. Mtumishi wako anaposimama Jehova, ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba uwepo na nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu juu yake Ninaomba upako wa Roho juu yake anapoleta neno lako kwetu Bwana, kambariki nasi tubariki, katika jina la Yesu tumeomba. Amina. Pigia Bwana makofi mazuri. Aya, naomba uweze kuketi mbele za Bwana. Tunashukuru Mungu kwa siku hii ambayo ameifanya, nafasi hii ambayo ametupa kuweza kuingia Jumapili hii inayoongozwa na idara ya akina dada. Kama mjuavyo ni kwamba wiki hii yote tumekuwa na wiki ya akina mama, na kwa hivyo tangia siku ya Jumanne akina mama wameweza kufika hapa kwa ajili ya mafunzo, wameweza kufika hapa kwa ajili ya maombi, na jana tulikuwa kule Ongata Rongai kama wilaya tukijumuika pamoja kwa kufurahia na kusherehekea mada kuu ambayo tuliweza kupewa na ofisi ya akina mama kule executive. Na ninashukuru Mungu ya kwamba tumeweza kubarikiwa, wale ambao tumeingia katika hizo ibada, wale ambao tulikuwa nao Jumamosi jana kule Ongata Rongai, na hata wale ambao tumeingia leo. Naamini Mungu ya kwamba tena leo Mungu ataweza kuzungumza nasi kupitia mtumishi wake. Na leo hii atakayeleta neno la Mungu kwetu ni chair lady, kiongozi wa akina mama kanisani, Mrs. Emily Aligula. Naomba tuweze kuweka mikono yetu pamoja tunapokaribisha mama kwa ajili ya neno la Mungu. Makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Amen, amen, amen. Amen. Jehova, tunakushukuru kwa mtumishi huyu ulivyokusudia kumtumia. Tunaomba Bwana ukamtumie, apungue wewe uongezeke, usikike kupitia kwake, katika jina la Yesu nimeomba. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante askofu wetu na viongozi, mmoja mama wetu First Lady, mmoja ni viongozi wa kina mama, Praise and Worship Team, vijana, wamama, wazee, hata na watoto. Ningependa kusema hamjamboni. Hamjamboni. Yesu asifiwe. Asante. Kwanza namrudishia Mungu shukrani, hakika amekuwa Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mtetezi, Mungu anayetupigania na kutushindania. Hatupiganii tu bure, anatupigania, anatushindania. Sisi tunabaki tu kubeba bendera ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema haleluya tumeshinda, kwa maana ametupigania, kwa maana yeye ni kiongozi, kwa maana yeye ni Jehova Nisi, bendera ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, wacha twende kwa neno la Mungu. Wiki hii tumekuwa na Mother's Week. Asante kwa wale walipata nafasi kuingia, hata wale walipata nafasi kuingia huko Ongata Rongai. Tena Mungu azidi kuwatenda mema. Timu yetu ilikuwa a godly woman. Mwanamke mcha Mungu kwa Kiswahili. Ilikuwa inatoka katika text ya Titus 2 kutoka 3 hadi 5. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusoma kutoka verse 1 ndio tuyashikanishe vizuri mambo haya ambayo Mtume Paulo alikuwa anaagiza kanisa la Krete kupitia kwa mtumishi wa Mungu Tito kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema hivi, Tito 2:1, lakini wewe nena mambo yanayoambatana na mafundisho mema, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastaivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika subira. 3, mahali ambapo timu yetu inatoka. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa outline that word utakatifu. Wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wanaofundisha yaliyo mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Yesu asifiwe. Tena outline that word, neno la Mungu lisitukanwe. Hallelujah. Katika kitabu hiki cha Titus, kwanza Mtume Paulo ndio aliyoandika barua hii akimtumia Tito kwa ajili ya kunena na kanisa la Krete, kwa sababu hii barua inafanana tena na hii maagizo inafanana tena na yale maagizo ambayo alitumia tena Tito, tumia tena Timothy akiwa tena katika kanisa la Efeso. Bwana Yesu asifiwe. The same same maagizo ndiyo ambayo tena alimtumia mtumishi wake mtumishi wa Mungu Tito. Bwana Yesu asifiwe. Tito akiandika mambo haya ama akiagiza maneno haya, akizungumza na wazee, vijana na wamama. Mafundisho haya nimesoma kutoka moja kwa sababu hayakukuwa tu mafundisho ya wamama peke yao. Ilikuwa mafundisho yenye ilitoka kwa wazee, alifundisha wazee, akakuja akafundisha wamama. Tena ukiteremka hapo chini utaona bado tena anazungumza na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Krete lilikuwa kanisa ambalo limechafuka, mambo yamejaa, kuna uovu mwingi ambao ulikuwa unaendelea katika kanisa hilo. Wazee hawakukuwa na mwenendo safi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanafanya tu mambo yao. Vivyo vivyo nao wamama, kwa sababu wazee wamepotea, nao tena wakafuata wazee njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa tena wakukunywa mvinyo, wakitoa mafunzo ambayo hayaambatani na mapenzi ya Mungu, wakinena mambo hata kwa wanawake vijana, wakiwafundisha maagizo ingine ambayo hayaambatani na neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kama baba amepotoka, mama amepotoka, mtoto atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio Paulo aliandikia Tito akamwambia, nena maneno haya kwa hawa watu wa Mungu, ya kwamba wazee wawe na kiasi, ya kwamba wazee walikuwa wanalewa, wawe na kiasi katika ulevi, wawe na kiasi katika maneno yao, wawe na kiasi katika kulinda watoto wao, wawe na kiasi katika kutenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama walikuwa tena wanafuata wazee kwenda kufanya nini? Kulewa. Mzee akilewa inaeleweka saa zingine, wakati mwingine ikuangi shida sana.
Mzee akilewa, hata akifanya mambo yake, akipiga kelele, akifanya nini, hiyo haistuangi watu sana. But chukua picha ya mama, mama mlevi. Kwanza mama mlevi, hata wakati ambapo atakuwa sober, kila kitu ambacho atakuwa akitenda watakuwa watajua bado ni ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo akitoa maagizo haya, the main objective was to create order in the church. Kuweka mpangilio ama kuweka, how do we call order in Kiswahili? Mpangilio kwa kanisa. Na baada ya kuweka mpangilio katika kanisa, tena ilikuwa kuweka mpangilio katika wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wajue jinsi ambavyo watakaa, ndiposa wakuje wailete kanisa pamoja. Kwa sababu huwa wanasema mzee asipookoka kwa nyumba, hiyo nyumba na maombi ya mama itasimama. Bali mama asipookoka, mzee atasimama? Bwana Yesu asifiwe. Mama asipookoka, mama kama hana wokovu, mzee atasimama? Hawezi simama. Watoto watasimama? Hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ali-emphasize zaidi kwa wanawake, the elderly women. Na aka-emphasize zaidi kwa the elderly women. Hata saizi huwa tunaona kuna ile tumegrupiwa. Kuna wale Gen what? Gen X. Sasa sijui alikuwa anazungumza kwa Gen X ama Millennium, lakini hakukuwa anazungumza kwa Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Mostly Millennium wanaweza patikana hapo kidogo, lakini sana sana mazungumzo yake alikuwa anataka wale elderly women, wanawake ambao wamekomaa. Kuna kukomaa kwingine, labda umekomaa kwa miaka lakini hujakomaa katika maadili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukomaa kwingine, labda umekoma katika ndoa yako lakini hujakomaa katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukomaa kwingine, umekomaa katika kufanya mambo mbalimbali, labda kielimu, bali ukifika katika kukomaa kwa masuala ya Mungu uko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alikuwa anazungumza kwa wale wanawake ambao wakomavu. Ukiwaona unaona huyu mama ni mkomavu. Hata akiingia kanisani kama watu wamekaa wanajua mama mkomavu amefanya nini? Ameingia. Bali sasa kile ambacho kilikuwa kinamtia Paulo wasiwasi ni kwamba huyu mama amekomaa. Ukimwangalia unaona amekomaa, lakini haambatani na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Afanye mambo ambayo yanaambatana na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ikamtrigger, akaamua kuandika mambo haya kwa kanisa hili, ya kwamba a godly woman ni yule ambaye ana utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ana utakatifu. Asubuhi leo tumejifunza ya kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha kukaa katika maisha ya utakatifu. Kwa hivyo mwanamke ukitaka kuwa mtakatifu, tafuta Roho Mtakatifu. Kwa maana kwa nguvu zako hakika hauwezi, bali ukimtafuta Roho Mtakatifu utaishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akiwa mtakatifu, jambo la kwanza vile amesema, wasiwe wasingiziaji. Ukiwa mtakatifu hautakuwa msingiziaji. Kwa hivyo the key word there is utakatifu. Neno ambalo linahitajika mahali pale ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mvinyo. Ukiwa mtakatifu utaenda kutafuta pombe? Utatafuta Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la tatu, akiwa mtakatifu atakuwa mfundishaji. Atakuwa na yale ya kufundisha. Na ukiwa mtakatifu hata hakuna haja ya mafundisho, hakuna haja ya kuzungumza, but watu wanaangalia mwenendo wako. Kama ni wa kitakatifu, wale wanaokufuata watafuata ule utakatifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanya kazi ya Mungu kwa utiifu, ukikuja hata kanisani unaangalia, unajua hapa kuna kosa fulani, wacha nirekebishe bila maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtu wa kupeleka maneno, unatoa hapa unapeleka hapa, unasingizia, unadanganya huyu. Hata ukipata neno fulani unakimbizia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akija akikulilia jambo fulani, oh, nimepatwa na ile na ile, badala ya kuliweka moyoni mwako ama kumuombea, unaenda unaanza kusambaza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio utakatifu. Na hakuna jinsi ambavyo utafundisha wale vijana wa kike ambao bado wako wachanga ama wale vijana wazee wenye wana grow. Bwana Yesu asifiwe. The young men who are growing, ambao wanataka kuingia katika ndoa, wakiangalia mwenendo wako hauambatani na utakatifu, hata ukiwaelezea, hata ukiwafundisha, hata ukiwakalisha chini, hata ukiwasomea Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka Revelation, Bwana Yesu asifiwe, watasema yale yenye anatufundisha yeye anafuata. Kwa hivyo ndio nilisema the keyword there it's utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili alisema wanapofundisha hivyo, wawafundishe hao wanawake wawe wakutii waume zao. Kuna wengi labda wakisikia mambo na waume wanashangaa, hapana, hii ilikuwa all about the married women. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha kuna wale wanadada ama wazee ambao walijaribu ndoa na ikishindikana. Kuna wale ambao bado wanangoja, wamengoja mpaka wanaendelea kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaambia watu tukifundishana hapa siku ya Jumatano, nikawaambia katika ndoa watu husema ya kwamba ndoa ni ngumu. Unakuta hata msichana mdogo anakuambia ndoa ni ngumu na hata hajaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alisikia mama yake akisema ndoa ni ngumu. Unasikia kijana mdogo anakuambia ai, mambo ya ndoa, kwa sababu anasikianga marafiki zake wenye wako kwa ndoa wakisema ndoa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa, mnenaji wa Tuesday alitufundisha ya kwamba it is an institution of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukienda katika ndoa na nguvu zako, tayari ushaambiwa ndoa ni ngumu. Kwa hivyo labda unaenda kuvumilia, si ndio? Niliambia hata mwingine unamfundisha, unamwambia vumilia. Atakwambia mama, nimekuja kama mimi mama director, msichana ameoleka, namwambia kwa nyumba yako yafaa uvumilie. Uvumilie, vumilia sana mume wako, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na msichana, siongei na kijana, naongea na msichana. Vumilia kabisa. Mzee akikuja mlevi, vumilia. Tengeneza chakula hata chenye achaleta, mpatie. Tengeneza malazi, mlaze. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maagizo mazuri. Nikifundisha hivyo nafundisha vizuri. Sitakuwa nakosa. Labda hiyo ndio mimi nilivumilia, labda hiyo ni mimi ndio nilifanya.
Nitamwambia tena vumilia. Atarudi tena aniambie, mama, yale ulisema yote nimevumilia. Niendelee tu kuvumilia? Niendelee kuvumilia. Unajua nini? Leo alikuja akanichapa. Namwambia fanya nini? Vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndoa ni kuvumilia. Praise God. Hata ananionyesha alama, unaona hapa? Ni yeye alinigonga. Alinigonga ngumi. Leo alikuja akanigonga mateke. Siku nyingine aliniangusha chini akanikanyaga, akanifanya mambo mabaya. Mimi namwambia fanya nini? Vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kuvumilia. Vumilia. Jinsi ambavyo tunavyofundisha. Hiyo ndio mimi nilivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mama yako anakuambia hiyo ndio mimi nilivumilia. Kweli alivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati atakufa avumilie tena. Bwana Yesu asifiwe. Akikufa aendelee kuvumilia, akienda kaburini akiacha watoto wake wakiteseka. Hiyo ndio mafunzo. Enyewe wale ambao wako kwa ndoa wanavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Au kuenda kwa ndoa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ulienda kwa ndoa kuishi maisha ambayo Mungu alikuanzishia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndoa, weka Mungu katikati. Kitu, the key what is there is utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakatifu ni kwamba wasichana, kabla hujapata ndoa, tafuta mwanaume mtakatifu anayelitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio pretender. Hata hapa wataingia, kumbe ameona kama msichana kazuri hapa, anakuja, anajifanya holy than thou, anaimba vizuri, anafanya nini, anasema, oh, mchungaji, unajua mimi nilikuwa nataka msichana mzuri wa kuoa. Kumbe amemuona. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio anamfuata. Haleluya. Alafu akimtoa kwa hii nyumba ya Mungu, anampeleka na anaanza sasa mateso. Na washaoana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu msichana hataki aibu, ataendelea kufanya nini? Kuvumilia. Praise God. Na msichana kwa sababu alikuwa amengojea, hiyo tu ndio alikuwa anangojea, alafu imekuja. Hawezi acha hiyo bahati yake ifanye nini? Iende. Kwa hivyo ataifuatilia apate ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa, it is an institution that was started by God himself. Kwa hivyo ndoa inafaa ikuwe takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiingia katika ndoa, uliza haya maswali. Hii ndoa ni takatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio ikiwa takatifu utaishi bila kushinda. Hata ukimwombea mwenzako unamwombea akitoka, akienda kutafuta, akirudi unashukuru Mungu, si ndio? Na yeye tena anakuombea wewe, hata ukibaki nyumbani ama ukitoka anakuombea. Ukirudi bado anafanya nini? Anakuombea. Ndoa takatifu, ndoa inayomheshimu Mungu, ndoa inayomtii Mungu, the holy institution of God. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni takatifu, ilianzishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope kwenda katika ndoa, bali leteni utakatifu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa takatifu, hatutaishi kuvumilia, tutaishi maisha ambayo Mungu ametutendea, Mungu ametupatia. Praise God. Jambo la pili, na ukiwa mtakatifu utamtii mume wako, utamheshimu mume wako. Hata kabla hujafanya kitu utamconsult. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mwingine anasema hata unaenda huko nyumbani unauza ng'ombe, ng'ombe ya mzee hujamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwetu kuku ni ya mama, ng'ombe ni ya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe iwezi kuja kwa boma kama mzee hajui imetoka wapi. Na kama amejua imetoka wapi, itakaa hapa kwa boma tena kabla haijatoka ajue inataka kutoka. Na kama ni yeye ndiye alinunua hiyo ng'ombe, Hata mtoto akifukuzwa school fees, make sure ametoa maagizo hiyo ng'ombe ifanye nini? Iuzwe. Praise God. Sio wewe unauza tu, nimesikia ndugu yangu ni mgonjwa. Kwa hivyo wamesema nifanye kitu, nisaidiane. Mzee akikuja, ile ng'ombe yenye niliona hapa, nafikiri hii ng'ombe ilizaanga ndama ya blue. Saa hizi siioni, ilienda wapi? Kama kuna ndama ya blue. Naona wamama wanacheka. Kama kuna ng'ombe ya blue atasema hivyo. Akikuja anauliza, nilifikiria hii ng'ombe ilizaanga ndama. Oh, hiyo ndama ilienda kwa, unajua ndugu yangu alikuwa mgonjwa, ama watoto wa ndugu yangu walikuwa na school fees ilikuwa inamsumbua sana. Nikaenda huko nikakuta watoto wamekaa kwa boma, nikasema mambo gani haya? Hata nikiharibu kitu yangu, watoto waende shule, hakuna shida, watoto wa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtaelewana? Hiyo boma kuna utakatifu? Hakuna utakatifu. Kwa wale ambao tunaishi Nairobi, hatutauza ng'ombe, bali kuna zile vitu ambazo kwa nyumba ukifanya bila maagizo ya mzee, bila kumuulizia, inaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto akitaka kwenda shule, usiende tu unaenda unakopa pesa, unaweka hiyo deni kwa mzee, kwa sababu mtoto anataka kwenda shule. Yes, it is good. Mtoto inatakana asome, lazima mtoto asome. But ukienda unakopa Shylock inazaa every, hiyo ndio huwa inazaa. Mafundisho ya Abunuwasi yalikuwa tricky kidogo, chochote kizaacho hufanya nini? Ufa. Kwa hivyo alikuwa akikopa mwenyewe, akikuja kumdai anasema kilikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chenye kinazaa kiko na uhai. Unaenda kwa Shylock unakopa pesa, umepelekea mtoto shuleni bila maagizo ya mume wako, bila hata kumuuliza. Alafu anaanza kudaiwa. Shylock wakati pesa zitaenda sana watakuja kutafuta. Wakiingia kwa nyumba wanapepa TV. Wanachukua TV yenye mzee alinunua. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akiingia jikoni hakuna TV. Jioni anakuuliza, mama, TV ilienda wapi? So unajua tu tulikopa pesa hapo wakati ambapo Brian alikuwa, oh Brian, I'm sorry. Brian alikuwa anaenda shuleni, ikabidi lazima tufanye nini? Tukope pesa Brian aende shule. Kwa hivyo hao watu wa Shylock nimeona wamenikimbiza sana. Bila walikuja hapa wangefanya namna gani? Si wachukue kile ambacho wanaona wanaweza chukua, na hiyo mambo ya deni tuachane naye. Bwana Yesu asifiwe. Mama. Praise God. Hivyo ndio sisi huongea, mkiona nikiongea mimi ni mama, wakati mwingine huwa tunapitilia namna hivyo. Ama saa zingine pressure ikipanda, hivyo ndio huwa tunaongea. Alafu na mzima mzee, zim. Bwana Yesu asifiwe. Una mzima mzee. Ukifuatanisha maneno na mrefu wazao kuangi na mambo mengi. Ikifuatana la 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 la. Praise God. Are we together? Tunafundishana? Amen. Bali wawafundishe yaliyo mema. Na kuwapenda watoto wao. Wakati mwingine discipline yetu sisi mama ako funny. Mama anampenda mtoto zaidi. Tena mama anaweza ua mtoto wake. Hiyo ndio mama. Kwa sababu hana utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuwapende watoto wetu. Mwingine atasema mama mzuri tu ukose kupenda mtoto wako. Utakosa kupenda aje mtoto wako? Wakati mwingine Kuna kuanga na wakati wa discipline. Ukidiscipline mtoto si ati umpendi, unampenda. Lakini kuna wakati mwingine mama ana discipline mtoto wake mpaka unashangaa ni mtoto wake, hata kama ni mtoto wa mwingine, hana damu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapigwa, mtoto anaomba msamaha. Kwa Biblia tunasema tusameheane, lakini mtoto anasema mama nisamehe, na wewe mama ndio huyo. Sijui ni ile pressure yenyewe huwa tunawekelea kila mara, pressure ilikuwa imepanda. Mama anachapa mtoto wake, anamchapa mpaka hata majirani wanasema, ah, huyu mtoto ni wa kambo, hata akiwa wa kambo, kwa nini umchape hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tuwapende watoto wetu, na kuwapenda watoto sio kukosa kuwa discipline. Bwana Yesu asifiwe. Kama udiscipline mtoto wako usifikirie unampenda, haumpendi. Kwa sababu neno kuna msemo inasema asiyofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu wenyewe mafundisho machungu. Amu kusema hiyo shairi wakati mlikuwa shuleni ya lower primary. Asiyofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu wenyewe mafundisho ni machungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipomfundisha mtoto wako inamaanisha haumpendi. Tulijifunza huko kwa semina jana ya kwamba mama mpaka unaanzisha mtoto wako akiwa mdogo. Ukimwambia hebu kimbia hapa, duka iko tu hapo nje. Naambia mtoto kimbia, enda enda niletee sabuni. Mtoto anasema mm. Namwambia nitakununulia switi, enda enda basi, alafu nitakununulia switi. Mtoto akienda akileta sabuni anakwambia mama, switi yangu. Unachukua shilingi unafanya nini? Unampatia aende kununua switi. Wakati atakuwa aone switi si ya maana, ataanza tena, niende soko, siendi, ama leta kwa maji, enda mtoni, ama chota maji kwa fereji weka hapa, utanipatia? Bwana Yesu asifiwe. Utanipatia? Nasema sawa, we leta maji alafu nikikuja jioni nitakupatia 10 bob. Mtoto analeta maji, ukiingia hivi, mama, 10 bob yangu. Nachukua 10 bob nampatia. Wakati atajua 10 bob ni kidogo, ataanza. Ukimtuma anakuambia utanipatia, ukimwambia 10 bob anakuambia hiyo ni kidogo. Sasa amegrow. Unamuuliza unataka aje? Kama ni 50. Anambia sawa. Anafanya hiyo kazi, ukirudi anakuambia 50 bob yangu, nampatia. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea, ana grow namna hivyo. Hiyo ni discipline, hiyo sio discipline. Wakati atakuwa mkubwa, akienda shuleni anataka mama ampatie pesa, mpaka hata anaambia mama, unanipatia pocket money ngapi? Kaambia si 500 zimekutosha. Mama 5 siendi. Unataka ngapi? Basi unipatie 2000. 2000 sina. Basi chukua hii moja, ingine nitakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua moja, anaenda shuleni. Akifika huko wiki moja ijaisha, anatafuta mwalimu, nataka kuongea na mamangu. Anakupigia simu, wapi 1000 yangu? Unamwambia woye, sijapata. Na hata hujui hizo pesa wakati unampatianga anaendanga kufanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata labda ameingia kwa substances anatumikia na wewe hujui. Praise God. Ukimwambia sijapata, mimi nataka pesa zangu unitumie, ni zake. Usipotuma hasira inampanda. Sijui kama tena wanakuanga na pressure ya wamama. Anaenda anachoma wengine, ndio mama atume hizo pesa zenye anakatalia. Wacha nifanye kitu hapa shuleni ndio nione mama atatoa pesa ama hatatoa.
Mimi nimemuomba 1,000 na nataka nifanye kitu akuja kulipa 20,000, nione atatoa ama hatatoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kulea mtoto vizuri kweli? Hiyo ni kupenda mtoto? Hiyo sio upendo. Hiyo ni kuharibu mtoto. Na ukimharibu na haribu maisha yake. Suppose ukikufa leo, anataka kwenda kuishi kwa relative, wewe huko. Kama ni mama, mama huko amebaki bure, mzee anaenda anatafuta mama analeta, kwa sababu hawezi ishi, wazee hawaishingi peke yao, mpaka watu lazima watafute mtu wa kuwasaidia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda atafuta wa kumsaidia maisha, akuje. Watakaa na huyu mtoto? Watakaa na yeye. Mtoto atasumbua huyo mama, ama huyo mama atakasirika na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mawili yatafanyika. Either atamuumiza, ataumiza mtoto, ama atamkataa mtoto akose mahali pa kuishi. Na ukiwa baba umeacha mama na watoto, tena mama aone maisha haya, maisha siwezi peke yangu, lazima nitafute mwenzangu, tufanye nini? Tukae na yeye, apate mwenzake. Huyu mtoto atafanyia huyo mwenzake hiyo mambo amekuwa akifanyia babake? Hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa sasa we mama umeanza kutembea na watoto ukikula taabu, hakuna mtu mwenye anaweza akakusaidia. Mpaka ukienda kwa mtu, mtu anasema kama anataka nimsaidie akuje bila watoto. Hao watoto wake wako na tabia mbaya. Haujasaidia mtoto, umemharibu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo Paulo aliongelelea, akasisitiza hapo kwa kuwatii waume zao. Hiyo tumeongea. Tii mume wako. Kama uko katika ndoa, tii mume wako. Na kama uko kwa ndoa, heshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu Mungu, acha kufanya vitu ambavyo vinaleta aibu hata kwa watoto wako, hata kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kama wewe ni mzee, unakuwa mzee kifagio. Kama wewe ni mama, hata wazee vifagio wako, naona mnashangaa. Wazee vifagio wako, kama wako katika ndoa, wanakuwa kifagio. Naleta msichana huyu leo, huyu kesho, huyu leo, na excuses. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema tusiwe wasingiziaji na excuses. Huyo nilimleta. Imagine naingia kwa nyumba nakuta kwa mwanamke kumekaa. Kuna ngojea mimi nilete. Tena yenye nimeleta anapika, anakula, anamaliza peke yake. Ananiacha. Mwanamke anakula ugali korogoro moja. Na ile tu sio ati kwa sababu ni kweli mwanamke anakula ugali gorogoro moja, hapana, ni ile ya kusingizia ndio alete mwingine, amepata tena mwingine mzuri, afanye nini? Alete. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa takatifu. Huyo akienda akisema kama umesema nakulanga gorogoro moja, wacha nifanye nini? Nijitoe. Ataleta tena mwingine. Tena atatafuta kile cha kumsingizia. Hata huyu mwanamke sikukuwa nimejua, kumbe ako na watoto 7 nyumbani kwao. Sasa mimi nitazaa kwake watoto wangapi? Kusingizia. Na kama ni mama, Bwana Yesu asifiwe, unatafuta pesa. Unaenda kwa huyu, pesa zenye amekupatia hazijatosha, unatafuta mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Tena mwingine, tena mwingine. Ukiwa single, tazamia tu Mwenyezi Mungu akuletee mtu ambaye anamtii Mungu, mtu ambaye mtaishi na yeye maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatakuja, wacha neema ya Bwana itoshe. Sijai sikia mtu amekufa kwa sababu anaishi peke yake. Kuna kifo ya kuishi peke yako. Kwanza hata ndio sawa. Sio nyinyi wasichana wadogo. Wasichana wangu, ndoa ikuje. Bwana Yesu asifiwe. Nataka harusi hapa. Mwanaume anayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anayemtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Awachukue hapa na heshima. Akianza kufanyia madharau, sisi wote vile tuko hivi tunakuja kwake tunamuuliza, hey, aga arandi. Garandi ni kusema imekuwaje sasa?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni mama, labda mambo ya ndoa, mambo na uvumilivu ilishindikana, ukaona mwenye ako kaburini hamsifu Mungu, si ndio? Mtu mwenye ako hai ndio anafanya nini? Anamtukuza Mungu. Wacha tena, badala ya kumtukuza Mungu, kesho anko, kesho kutwa, Ango John, Ango Paul, Ango, watoto wanashangaa, na kwa nini ango huyu ango akikuja anaingiaga kwa bedroom ya mama, na mandugu zake wakikuja hawaingii kwa bedroom, na huyo ango akikuja bedroom ya mama mpaka asubuhi. Ango ndugu ya mama yetu akikuja analalanga kwa sitting room, lakini huyo ango Paulo akikuja kwa bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wamesema Ango John, Ango John, Ango John. Tena siku nyingine ndio huyu Ango Paulo, Ango Paulo, Ango tena huyu ni Ango mama. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hayamtukuzi Mungu. Maisha ambayo inafanya neno la Bwana linafanya nini? Linatukanwa. Ili hali wewe ni mama tu mwokovu mwenye tunakutania hapa tukimtukuza Mungu, na maisha yako hayaambatani na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawafundisha tena wawe wasafi. Akaambia Tito awaambie hao wamama wafundishe vijana wadogo wawe wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Usafi. Saa zingine katika ndoa kuvumilia, tunavumilia. But shida moja unakuta hawa vijana wanawake young, hata akivumilia, lakini tena tabia zake ni za kumfanya avumilie hata yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Atavumilia kwa sababu amechoka. She's so lazy. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mcha Mungu anaamka asubuhi mapema, hata kama unaenda kazi, amuka kabla jua halijawaka, omba Mungu, tafuta Mungu, tafuta Mungu kwa magoti, muombe mume wako, muombe watoto wako, alafu tengeneza nyumba yako ikuwe safi, oga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Juzi niliambia wamama, unajua hii mambo madogo madogo, hii mambo yenye tunadharau tunaona tu ni kawaida, ndiyo ambayo inapunguza utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, umetoka kazini na vumbi na nini, umekaa kwa kiti, umechukua simu, alafu utaingia kwa nyumba, mchele karrrr, ama ugali unapiga na kijiko, mara moja umeleta kwa meza. Hata mzee akiingiza tu mkono namna hivi, wa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba kikombe imeanzia kwa meza, diaper ya mtoto kwa meza, ingine na hizo diaper zimetumika, ingine kwa bed, kwa kitanda iko juu. Hata hiyo kitanda vile uliamka asubuhi, hata hukuitandika, uliamka tu yo, umenachelewa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umelala late. Unajua kwa nini umelala late? Ulikuwa una scroll. Browse, browse. Alafu ukiamka unastukia, wa, ni saa 1. Naanzia wapi? Kwa bafu hata uoki unang'ara. Hata ukipita kwa watu, watu wanasikia, ah. Unaingia kwa bafu, pa, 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 pa. Unachukua marashi, marashi na uchafu haileti nini? Haileti shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Marashi na uchafu haileti shangwe. Alafu wewe ndio huyo manguo kwa mwili, unaenda kazi. Haya, jioni ikikuja umechoka. Na kweli umechoka, unatoka kazi umechoka mama, umechoka. Vyombo zenye za jana bado ziko kwa maji hapo. Unataka uongeze, unaenda unachukua sahani pa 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 pa, unasafisha, unafanya hivi.
Naweka ugali. Kikombe, mwagia mzee chai. Hiyo utavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mmefurahi. Hiyo utavumilia. Utavumilia, hiyo ndio ndoa ya kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Huo mnafanya. Nimewalea. Tena nimekuwa kijana, nimekuwa mwanamke mjanga kama nyinyi one day kabla sijagrow kufika hapa. So nilijifunza nikajua ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikamfuata Mungu, nikakuwa mwanamke mcha Mungu. Wawe wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia usafi kwa nyumba yako, zingatia usafi hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia usafi kwa watoto. Praise God. Mwingine anavalisha mtoto diaper kutoka asubuhi mpaka jioni. Oh my God. Uchumi. Sisi hatukuwa tunavalisha watoto wetu diaper, sasa hata hatujui. Kwa hivyo ilibidi tukue on toes. Unavalisha mtoto kasuruali, anakojoa ndani, unatoa haraka, unaweka kwa maji, unafua, unaanika, unamvalisha kingine. Bwana Yesu asifiwe. Unamfunga kitambaa, anaharibu, unatoa, unafua, unaanika, unamfunga ingine. Kina nyinyi ndio mkakuwa vile mko namna hivi. Sasa nyinyi mko na bahati, mmepata ya diapers. Kwa hivyo kama umeamua ni diaper, basi jikaze. Jikaze na uchumi. Kwa hivyo alafu mambo haya Paulo anaendelea kusisitiza ya kwamba wawe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wacha Mungu wako na kiasi. Kiasi ya maneno, kiasi ya matendo. Hata kama umekasirika mama, wachana na mambo ya pressure. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kiasi. Praise God. Hata kwa nyumba yako kuwa na kiasi. Hallelujah. Hata kutembea na kusalimia majirani kuwa na kiasi. Kusaidiana kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasaidiana mpaka yeye anakosa. Watoto wanabaki kwa shida kwa sababu ya masaidia mtu. Kuwa na kiasi. Jifunza kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema hapana itakuwa ati hujaokoka, utakuwa bado umeokoka. Lakini umepima mambo, unajua maisha yako vile iko. Kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hutakuwa na kiasi ni kumcha Mungu peke yake. Kumwabudu Mungu tu peke yake, hiyo ndio hauna kiasi. Hata ukifanya kazi kazini, abudu tu Mungu. Mtukuze Mungu. Muishie tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mkuu, ni muweza wa yote. Kwa hivyo Paulo alisema mambo haya katika kuwafundisha hawa wanawake ambao wanaomcha Mungu, tena ambao watafundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naambia watu ya kwamba to train, sijui kama mzungu alitoa kwa hiyo jina train, yani train hiyo inaitwaje hiyo likale limuoshi. Gari ya moshi. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa train, si ndio? Train kichwa ikikosea, hizi zingine zitafanya namna gani? Eh? Kichwa ikienda kando, kwisha. Kama mko ndani alafu kichwa ya nini? Ijigonge, irudi nyuma, ianguke. Train yote chini. Ndio mzungu akasema train Ya kwamba you lead, they follow. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tuandike hii ya kwamba a godly woman should have reverence in behavior. Guarded in speech, not slanderous. That her life always reflects holiness. Her action, clothing, posture, not carelessness. Bwana Yesu asifiwe. She always shows deep awareness. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukivaa unaenda kwa kioo, unafanya nini? Najiangalia, niko sawa? Am I presentable mbele ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani wanaambia vijana tumechanganyika, wazee na vijana na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kijana ako hapa hajaoa. Mama, wewe unakuja unamuonyesha vitu zingine. Sasa si una not even confused. Unamtangazia, you are marketing. Bwana Yesu asifiwe. You are marketing. Hivyo ni vizuri kweli. Alafu wakati atakukujia utaanza kusema vijana wa hii kanisa, na kumbe ni wewe. Jambo la pili, she should, number two, number one is guard her speech, not slanderous. Number two, self-control, not enslaved. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zake ni tabia ambazo zimesimama. Watu wakiangalia wanaona hakika we can copy this and be on the safe side of the life. Bwana Yesu asifiwe. She's not addicted to wine, that she is self-controlled. Bwana Yesu asifiwe. Number three, she's a teacher and she teaches good things. Sio anafundisha tu kwa sababu mafunzo iko watu wafanya nini? Wajifunze, mpaka anaambia kijana mambo yenye hayafai, mambo yenye ambatani na wokovu. Anafundisha mambo mazuri yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. She has a loving heart. She loves family. Family sio tu ile ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Family, hata hii familia yetu ya hapa kanisani tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Always wear a smile. Ndio mwingine akikuangalia anajua I have a brother or I have a sister ambapo I can lean on when life is beating me left and right. Okay, number 6, she's pure and hardworking, both at home, even at a place of work, hata hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. She is hardworking. Biblia Proverbs 31:14. Biblia inasema mwanamke huyu ni kama merikebu ambayo inayotoa chakula chake kutoka mbali, ikikuja kulisha familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Fanya kazi na mikono yako upateko ka kitu, hata uleteko hapa kanisani. Wakisema tuko na project, wacha kusema "Ah, nitoe wapi?" Na uko na mikono Mungu amekubariki nayo, uko na miguu, uko na macho. Enda fulia mtu, pata 500. Kuja lipa, nunulia yako watoto 300 chakula, lipako kanisani 200. Bwana Yesu asifiwe na Mungu akubariki. She's kind and respectful. Mwanamke huyu ako na heshima, anaheshimu hata wanawake wenzake, anaheshimu vijana, anaheshimu hata watoto, ako na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ako na heshima, ako na heshima. Hata kama mtoto amekosa, unamleta chini, unamwambia hii hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hata vijana, ukiona kijana amevaa nguo mbaya, wacha kutembea ukisema enza huyu sasa, huyu akitoka kwa nyumba alikuwa anafikiria anaenda wapi? Huyu huyu huyu, alafu na point na mdomo. Kutana na rafiki yake na rafiki yako mama mwenzako, namwambia Bwana Yesu asifiwe. Naye anasema hiyo ndio kazi ya wamama. Unamuita, unamwambia, "Ai mama, hii nguo yako naona kama imekuwa fupi kidogo. So unaona hata sahii hata kalamu yako ikianguka hapa chini utaokota. Hebu okota hii kalamu tuone." Akifanya sasa unaona unasumbuka. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hata unamwangalia unasema, "Ah, mama, kuja hapa nikwambie. Unaona aka kanguo kangu kwako tu karefu kidogo kafikeko tu hapa, ingekuwa nguo smart. Ni nguo smart anyway, lakini kamekuwa juu sana." Bwana Yesu asifiwe. Ama hii kati vile imekuja mpaka imefika hapa, ai jamani. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hata vile unatembea huko unasikia vizuri. Ukaambia, "Ah, mama wachana na mimi." Namwambia sawa, lakini bora nimekuambia nitakuombea. Praise God. Usiende kusema wewe msichana ninamwambia amevaa vibaya na yeye aona vile ananijibu, anafikiria ako na heshima. Abakana kulia wewe waza baba ila vitu. Hiyo ni Kigiriki, kama usikie wache iende tu hivyo. Tumemalizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. So she is kind and respectful. Bwana Yesu asifiwe. So as we break down all these things, ni a godly woman, one, she should be sober and discreet, wise. She thinks before she speaks, not rash. She's pure and she's set apart. Utakatifu ni kuwa set apart. Mchungaji alitufundisha hapo siku moja kuwa mtakatifu, it is another word of ya utakatifu ni to be set apart. She's pure even with her body. She's pure even with her eyes. She's pure even with her heart. Her heart belongs to God. She keeps her home. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 14:1 inasema mwanamke mjinga anabomoa nyumba yake na mikono yake, na mwanamke mwerevu anaijenga na mikono yake mwenyewe. She works at home. She creates order and warmth, both at home. Home is her first ministry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukifanya mambo mazuri kwa nyumba, tena utafanya mambo mazuri mahali pengine ukienda. She has good benevolence. She does good to others. She's obedient. She respects God's orders, both in marriage. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians 5 nasema mwanamke, a woman should be submissive.
Submissive, submissive to her husband. Haijasema you should be submissive to her husband who does what, who does what, but neno la Mungu limesema tu submissive. Bwana Yesu asifiwe. A husband, love your wife. Haijasema ulove your wife kama ni mrefu, ulove your wife kama ni mfupi, ulove your wife kama ako namna gani, ulove your wife kama anaosha vyombo, ulove. Hapana, Biblia imesema tu love your, ai, amalizi, love your, mpende mke. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wanawake Biblia imesema be submissive. Huyu mwanamke anasoma neno la Mungu kila wakati, ndio inamwelekeza kwa kila jambo. Na haya mambo yote anapoyafanya, the reason is that the word of God not be blasphemed. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote tunayatenda kwa ajili ya neno la Mungu lisifanye nini? Lisitukanwe. Bwana Yesu asifiwe. So tumeona she needs to be hardworking, not lazy. She's a mentor. She doesn't criticize. She's not bitter, not conformed. According to Romans 12:2, she doesn't copy the world. Bwana Yesu asifiwe. Anafuata tu neno la Mungu. Kwa hivyo, here are our declarations. Ningeomba tusimame as we declare these words according to Titus 2. Naomba tuseme hivi. I am a Titus 2 woman. I am holy, sober, and full of wisdom. I am a lover of my husband and children. I am a teacher of good things.
I'm a teacher of good things.
My life will cause people no, my life will cause people to honor the word of God.
My life will cause the people to honor the word of God.
I will not conform to this world.
I will not conform to this world.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Father, Lord, make me a woman of holiness. Teach me to love my husband and my children as well. Let my tongue be full of grace, not slander. Make my home a place of peace. Let my life teach young women how to follow you. Holy Spirit, help me that the word of God may be honored because of my life. In Jesus' name, amen. Amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuimbe hii wimbo kutoka kwa kitabu cha Injili namba 59. Injili 59, nizidi Yesu kumjua. As we go before the Lord and make this prayer that God atufanye tuwe wanawake wanaomcha Mungu, wanaume wanaomcha Mungu, vijana wanaomcha Mungu. Asante. Injili 59. Nizidi Yesu kumjua,